Mheshimiwa, tuendelee. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Lucy Michael Mlowe, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Edward Francis Mwalongo.
Je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa barabara ya Njombe hadi Makete kwa kiwango cha lami? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na Naibu Waziri Injinia Edwin Ngonyani anaenda kujibu swali hilo.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Michael Mlowe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS tayari imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina iliyofanywa na mhandisi mshauri Crown Tech Consult Limited kwa barabara yote ya Njombe Ndulamo hadi Makete yenye urefu wa kilomita 109.4 yakiwa ni maandalizi ya kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2016/17 serikali imetenga shilingi bilioni 19 kupitia bajeti ya maendeleo kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Njombe Ndulamo Makete, na naomba kulishukuru bunge lako, kiwango hiki mmekipitisha.
Mheshimiwa Mwalongo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi juu ya barabara hii ya Njombe Makete. Lakini pamoja na barabara hii ya Njombe Makete, ndani ya mkoa wa Njombe tuna barabara zingine zinazounganisha na mkoa. Iko barabara ya Itoni Ludewa inayopitia kwenye kata za Uwemba, kata ya Luponde, kata ya Matola. Na sasa hivi kule Ludewa wanaanza kulipa fidia kwa ajili ya kuanza uchimbaji wa madini. Barabara hii imekuwa ikiharibika sana na haionyeshi kwamba kuna fedha inayotosheleza kujenga barabara. Je, Mheshimiwa Waziri anatuambiaje sisi wana Njombe juu ya barabara ya Ludewa Njombe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswala ya nyongeza Mheshimiwa mbunge yanayohusu barabara hii ya Itoni Ludewa au Njombe Ludewa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, alishiriki katika kuipitisha bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na anafahamu katika bajeti hiyo tuliongea kabla na tukahakikisha tunatenga kilomita 50 za kujenga katika mwaka huu wa fedha, na kwa sababu bajeti imeshapita, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kazi yetu ni moja tu, kuitekeleza eneo hilo ambalo.